Mwenyezi Mungu. Jambo hili, ndugu wananchi, lilikuwa linatusumbua. Kituo hiki kilikuwa kinatusumbua mimi binafsi na watendaji wenzangu wa halmashauri, lakini lilikuwa linamsumbua Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya kwamba fedha nyingi ambayo imewekwa hapa na Mheshimiwa Rais kiasi cha shilingi bilioni 3.4 kwa miaka mingi faida yake hamna. Na niseme katika mambo ambayo tunapimwa sisi viongozi ni namna ambavyo tunatatua changamoto, ni namna ambavyo tunapanga mipango ya maendeleo ambayo inagusa moja kwa moja wananchi. Jambo hili utatuzi wake tunaamini ni namna ambavyo tumeaminiwa ili twende tukatatue kero za wananchi, lakini tuisaidie serikali. Ninaamini siku ya leo ni mwanzo mzuri wa utekelezaji wa jambo hili. Ninaamini kama ambavyo wadau wamesema hapa mbele zenu, mmoja mmoja wanaunga mkono jambo hili. Wananchi wa wilaya ya Temeke, twende tukaunge mkono jambo hili. Kuna changamoto kadhaa zimesemwa, na mimi kama mtendaji mkuu wa halmashauri, mtendaji mkuu wa wilaya, changamoto hizo tayari tumeshaanza kuzifanyia kazi. Yamesemwa matuta, zimesemwa barabara, namna ya kona, tumepita tumeona. Niwahakikishie halmashauri, wilaya yenu ina fedha ya kuweza kutatua changamoto hizo. Tunaye mstahiki meya wetu shupavu na baraza lake la madiwani katika swala la maendeleo hawalali na hawatalala katika hili. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mimi ya kwangu yalikuwa ni machache, naona naanza kuwa mwanasiasa.
Mpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa haya yanayotokea. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ni vyema wananchi wakajua rais anafanya nini. Yeye ndio kiongozi mmoja wa kidini amesema ndio umetufanya tuwepo leo hapa. Stendi hii tunaijua, soko hili tunalijua na historia yake tunaijua. Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na sisi madiwani, ambaye leo mimi nazungumza hapa kwa niaba yake, yeye ana shughuli nyingine anaifanya pamoja na naibu meya. Naibu meya anaumwa, lakini mheshimiwa mkuu wa wilaya na diwani wa kata hii ndugu yangu, yeye amesafiri nje ya nchi. Kwa hiyo kwa maana tumehangaika sana jinsi gani ya kufanya soko hili lifanye shughuli zake. Fedha zilizoko hapa ni za wananchi, ni kodi za wananchi ambazo zimekaa kwa muda mrefu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kwanza kumpongeza sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi na watendaji, lakini na pia tuwapongeze wananchi na sisi madiwani ambao mmetuchagua tufanye kazi hii. Ni matarajio yetu kwamba shughuli hii itaanza kama ilivyotangazwa. Mkuu wa wilaya, mambo haya yanapokuja huku kwenye mitaa yetu, mwenyekiti wa kata umemsikia akisema hizi fursa basi, isipokuwa na nyinyi watu wa kijichi mchangamkie, sio kuna fursa basi ukae nyumbani utaletewa aibu. Kwa ni vyema haya yazingatiwe wakati wa shughuli hii inaanza. Kutakuwa na mambo yatakuwa yanajitokeza tokeza, tutakuwa tunasameana kwa sababu kwa jinsi tulivyoongea na wataalamu, mambo mengi yatakuwa yanarekebishwa wakati shughuli hii inaendelea. Sasa muwe mtuelewe, isije kaonekana tumeleta vurugu nyingine kwa watu wengine, kwa sababu kila maendeleo yanapotokea kunatokea na athari zake. Sasa yatakayokuwa yanatokea mjue ni hayo tulisubiri yatokee ili yarekebishwe. Lakini niwaombe sana muwe wakarimu sana, kwa sababu mtakuwa mnachanganyika na watu wengi, sasa watakuwa wanakuja maeneo hayo. Ukarimu wenu ndio utafanya stendi hii iendelee kuwepo.
Yetu ya usalama, wajumbe walioweza kufika hapa, Lakini kikubwa wadau wetu wote ambao kiukweli ni kwa sababu ya ushirika wao ndio tumeweza kufanikisha zoezi hili mpaka leo hii tulipolifanikisha. Kwa hiyo naomba tuwapigie makofi vyama vyote ambavyo nao walikwisha sema hapa, lakini wakiongozwa na kamati maalum iliyotengenezwa na mkurugenzi wetu kwa ajili ya kutusaidia kuratibu hili jambo, ili jambo hili liwe shirikishi na kila mmoja wetu ajione ni sehemu ya mafanikio ya kuleta stendi ya Kusini kwenye eneo letu hili la Kijichi, na hatimaye sasa Temeke tusomeke kitaifa kwamba tuna stendi ya serikali. Maana huko nyuma Temeke manispaa kubwa, huwezi kuzungumzia manispaa kubwa zinazochangia katika pato la taifa, tatu bora huwezi kuiacha Temeke. Lakini swala la stendi lilikuwa halipo. Kwa hiyo mkurugenzi, nikupongeze wewe, niwapongeze waheshimiwa madiwani na viongozi wote ambao wamehusika katika kutufikisha hapa. Lakini kubwa kuliko yote tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo ameendelea kuwekeza kwenye maeneo na sekta ambazo zinagusa wananchi moja kwa moja, na uzuri hata yeye kwa namna moja ama nyingine ni mdau wa hii stendi kwa sababu alishai kuja kutembelea hapa. Na ni imani yangu stendi hii ikishashamiri tunaweza tukamwomba Mheshimiwa Rais aje atutembelee tena, aone uwekezaji ambao ulifanyika na serikali, jinsi ambavyo sio tu viongozi lakini hata wananchi kwa umoja wetu tumeweza kuibua ari na kutimiza yale maono yake aliyokuwa nayo na maelekezo aliyoyatoa juu ya stendi hii na soko hili la Kijichi. Samia oye! Mama hajasikia hapo. Samia oye! Samia safi! Tanzania oye! Nadhani hiyo itakuwa vizuri wazee wangu, sio? Yaani lazima tupeane changamoto. Tukitisha hapa, tumuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mama yetu Samia Suluhu Hassan aje ajionee amsha amsha Kijichi kwenye stendi hii. Lakini ili tufike pale, lazima haya yote ambayo tunayaongelea hapa, tunapongezana, tuyafanye kwa vitendo. Lazima vitendo viwe na kishindo zaidi kuliko maneno. Lakini kwa jinsi ambavyo mmejipanga na kwa jinsi ambavyo mmesema, mimi naamini kuanzia leo, kesho mpaka Jumatatu tutaona mabadiliko makubwa sana kwenye eneo hili. Sasa baada ya hizo salamu, na mimi niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi inaendelea, ndio maana maneno yanaendelea hapa. Lakini najua jua ni kali na mimi nisingependa kusema maneno mengi. Lakini kwa uchache, serikali imeazimia kwa vitendo kutoa stendi ya Kusini kutoka kule na kuleta hapa. Tumewekeza nguvu, tumewekeza umoja wetu, na kama alivyosema mkurugenzi, tutaendelea kuwekeza rasilimali ili zile changamoto ndogo ndogo, maana hizo ni changamoto ndogo ndogo. Maana kule mlikotoka kulikuwa kuna mashimo, sijui nasikia mvua ikinyesha, tabu nyingi. Na mzee wangu nilisema gari kama ina AC lazima ingie sehemu nzuri. Jamani, meya oye! Jambo hili limekuwa jambo kubwa. Na mimi nilipofika hapa sikutegemea Nyambura ungeandaa kiasi hiki. Lakini imekuwa ni swala la neema. Sasa kabla sijamalizia, labda karibu meya usalimie.
Najua mengi yamezungumzwa, lakini kwa machache ya kuongezea, serikali ina nia nzuri na kila jambo, na kila jambo linapoanza likosi changamoto. Yawezekana tunapoanza jambo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wananchi wenzetu wakawa na wasiwasi, aidha jambo fulani litakaa vipi, lakini tunasema hivi, tuanze kwanza, tuanze kadi mambo yanavyokwenda, sisi usiku na mchana, mradi tumeamua kwa umoja wetu jambo hili liende, basi mimi na uhakika litakwenda, au vipi?
Hapo vipi? Temeke ni yetu wote, Tanzania ni yetu wote. Zilizowekezwa hapa ni pesa za umma na ni eneo la serikali, na pamekuwa na mawazo mbalimbali ya kuhakikisha eneo hili linafanya kazi. Tumefanya juhudi nyingi, tumeapply method zote, tumeapply kila aina ya njia wazee, si ndio? Ingawa niliambiwa hapa mkurugenzi, Wazee wanasema hapa tukuchinja ng'ombe, si ndio?
Ndio.
Wazee hawajatambika, ila wazee wameshatambika. Wameniambia mzee Kapaya kiongozwa na mzee Ugwa Ugwa, mzee Linjende kwa wazee wetu wa kijichi hapa. Mbonde na Mtulia, Mheshimiwa DC, wazee wameshatambika.